I see how witches raise altar.
Unaona vile kwenda Mombasa, nenda Nigeria, nenda
Somebody goes to Mombasa, to Nigeria, to Pemba, to China, wherever they are, where witches are, okay? They raise an altar. They give money. They sacrifice, things to raise an altar against you.
uona
That's why you are suffering.
ndio
That's why I said every month we shall be raising an altar.
kila mwezi tutakuwa tunainua madhabahu.
Yes.
Bible says, David said, I will not give to my Lord
Daudi akasema sitampatia Mungu wangu
a sacrifice that costs me nothing.
dhabihu ambayo hainigharimu chochote,
This is a sacrifice of raising an altar, a sacrifice that costs you.
dhabihu ambayo inakugharimu.
2 Samuel chapter 24, verse 24.
2 Samuel chapter 24, verse 24. But the king replied to Araunah, "No, I insist on paying you for it. I will not sacrifice to the Lord my God burnt offerings that cost me nothing."
Burnt offerings that I will not give to my God. You know, raising an altar is a sacrifice that is costing you.
Ni dhabihu ambayo inakugharimu unapokuinua madhabahu.
Now, I want you to take your sacrifice.
Nataka uchukue sadaka yako,
It may be in the envelope.
inaweza kuwa kwenye bahasha
For raising the altar.
ya kuinua madhabahu.
Just as you have seen how witches and sorcerers have raised altars to cause trouble.
Kama vile tumeona wachawi wameinua madhabahu kuleta matatizo.
There are troubles you are going through.
Kuna matatizo, machangamoto unazopitia,
God wants to deliver you.
Mungu anataka kukomboa.
A good sacrifice. Each man should give what he has decided to give in his heart.
Dhabihu nzuri, mtu anapaswa kukusudia kile ambacho ametamani, sio kwa kulazimishwa.
Not under compulsion. For God loves a cheerful giver.
Mungu anapenda mtu anayetoa kwa furaha.
And if you are a cheerful giver, God will make all grace abound to you.
Kama watafanya neema zote zikaje juu yako,
2 Corinthians chapter 9 verse 8. Abound to you, that you may have all, you may have all, you may have all that you need.
ukawe na vyote unavyohitaji.
At all times,
And at all times,
having all that you need, you will abound in every good work.
you will abound in every good work.
Yes.
Say, Lord, as I give this altar offering, Father, I deliver these people. I'm going to kusema. Enda kabisa. Mwende 1. Enda kusimu 2. Enda kusimu 3. Enda kusimu 4. Ingia 5, 6, 7. Ingia kusimu, kusimu, kusimu. Kusimu. Kusimu, ingia, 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 ingia. Ingia kusimu, ingia, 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 ingia. Choklo. In Jesus' name, you are free. You are delivered. Simamisha. So, Bible says, God cannot be mocked. A man reaps what he sows.
Mungu adhihaki, mtu anavuna anachokipanda.
Man reaps what
Hiso
So,
he sows. Don't be deceived.
usidanganyike
And don't be tired in doing good.
na usichoke katika kutenda wema.
At the right time, you reap a harvest if you do not give up.
Wakati ya saa utavuna kama utakata
amen.
Don't be tired of raising altars.
tamaa. Usichoke katika kuinua madhabahu.
Raising altars.
Kwa kuinua madhabahu,
You know, I'm raising an altar on behalf of JTM members.
hiyo nainua madhabahu kwa niaba
I'm raising this altar. Then you connect to this altar
alafu mjiunganishe na madhabahu haya
with your sacrifice of raising the altar.
na dhabihu yako ya kuinua madhabahu.
So I want you to lift up your sacrifice
Nataka uinue sadaka yako, anza kuiombea.
and begin to pray. Father, I say thank you. Because you already have done it. You know our hearts. You know our minds. Lord, you said, where is the honor due me? When you bring lame and blind animals, try giving it to your governor. See if he will be pleased. Lord, we are here today to honor you. For you said, honor the Lord with your wealth and your barns shall be full to overflow. Lord, I say thank you. We honor you today as David did, Noah did, Abraham did, Moses did. Father, your son Jesus died on the cross for the ransom of many, that through him, his church may be built. I stand here as Peter, as you said, You said, through me, you'll be the church and the force of hell will not prevail. Lord, I raise this altar against every forces of hell. Father, I decree every altar from hell, from Lucifer, witches, sorcerers, devil worshippers. Father, I bring it down. I terminate every sickness, poverty, joblessness, marital failures. Every satanic powers, monitoring spirits attacking your people, I decree them today terminated. That which has been eating your people, Lord, I stop it today. Lord, I raise this altar for this month of September. September are months of empire, where devil worshippers make human sacrifice. People get accidents. People experience fires, causing people to die. This is the work of Satanists. Lord, I stop it today. In the name of Jesus. Lord, I decree a blessing upon your people. I stand here because of this land, because of your church. Father, I decree prosperity in every area of your people's lives. Lord, I say, let every barn be full. In Jesus' name we pray.
Amen.
Let us all say amen.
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 Let us all say amen.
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 Bila kubarikiwa.
Not coming out of here without your blessings.
Sitoki hapa Bwana usiponibariki Yesu. Oh.
So just want to demonstrate what is happening in this man, eh? Just to make you understand. Who are you? Mko wangapi? Mko wangapi?
Wengi, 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 wengi sana.
Wengi Sasa mmetoka madhabahu gani?
Kuzimu, kuzimu.
Kuzimu. Sasa vile huyu ameleta sadaka, nini imefanyika? Vile ameleta sadaka ya kuinua madhabahu, nini imefanyika?
Imechomeka. Na moto.
Eh?
Moto.
Moto.
Bwana.
Moto iko wapi?
Hapo.
Imefanya nini? Moto imefanya nini?
Hapo kwa madhabahu.
Kwa madhabahu. Sasa hiyo moto imewafanya nini? Imefanya nini? Moto imefanya nini?
Choma.
Imechoma nini?
Imechoma.
Imekuchoma? Wewe mchawi. Sasa mchawi imekuchoma namna gani?
Tulikuwa tumemfunga.
Mlikuwa mmemfunga? Mlikuwa mmefunga nini na nini na nini?
Nyota.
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 Huyu ako na kipawa kubwa ya kuhubiri na
Kipawa kubwa ya kuhubiri Na kutabiri.
kutabiri.
Time yenyu imeisha. Mwende kuzimu na msiwahi rudi. Aingia kuzimu. Enda 1 2 3. Chukulum. In Jesus name you are free. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kila mtu ameleta sadaka yake kwa madhabahu kuinua madhabahu.
Yes.
Kila madhabahu ya kuzimu leo imechomeka.
Yes. Yes. Amen.
Na wewe umefunguliwa nyota zako, vipawa zako, maono yako.
Amen. Amen. Amen.
Shangilia Yesu Kristo.
Amen.
JTM.
More fire.
Sema more fire.
More fire.
Yes, ndugu. Ndugu.
Yes.
Unajua ulikuwa unaongea hapa?
Wapi?
Hapa.
Mimi? Sijui.
Ujui? Sio, ilikuwa mashetani ndani yako. Haikuwa wewe. Wewe uko sawa, lakini ile mashetani ilikuwa imekufunga, nikuletea umaskini, kila kitu haifanyiki, imetoka.
Amen.
Sasa vile ulileta sadaka ya kuinua madhabahu, nini ilifanyika?
Nimesikia kama miguu inachomeka.
Ulisikia miguu inachomeka?
Kasikia ninakosa nguvu.
Unakosa nguvu? Alafu
mimi sijui kutoka hapo kumeendaje.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Shangwe na nderemo.
Amen.
Hautajua vile utabarikiwa, hautajua vile kumeenda.
Amen.
Baada ya hii ibada umeinuliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Biashara itafaulu, kazi itafaulu, ndoa itafaulu, afya itafaulu, utafaulu, utafaulu, utafaulu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Shangwe na nderemo.
Amen.
JT.
More fire.
Sasa utaenda mbali, sasa uko free.
Amen.
Hiyo madhabahu Mungu amekutoa.
Amen.
Simama imara na Yesu Kristo.
Amen.
Na utaenda mbali kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kuinua madhabahu.
More fire.
Unaona hizo mapepo, unaona zinachomeka tu. Zinafanya nini? Zinafanya nini?
Imechomeka.
Zinachomeka tu. Ambie Yesu asante.
Bwana Yesu anasema ni asante kwa ajili ya kunifungua siku ya leo. Na nitazidi kutumikia maishani mwangu mote.
Ndugu, Ile mara ya kwanza kuja hapa?
mimi na familia yangu. Nilikuja on Sunday. Mara ya kwanza, hii ni mara ya pili.
Hii mara ya pili sasa.
Na pia nimekuja kwa kesha.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Shangwe na nderemo.
Amen.
JTM.
More fire.
Tuna hata ndugu anaogopa, ameshangaa nini kimeendelea. Mko wangapi?
Manyuru umeona ni tuko wawili.
Eh?
Wawili.
Umetoka ufalme gani?
Hey, kuzimu umeua majini tatu. Umeua majini zangu tatu zote. Ai,
Majini zako tatu zimekufa.
Wote ni kubaya.
Nini imeua majini yako?
Hii moto.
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 Piga Yesu makofi mazuri.
Ai, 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 ai.
Kila mtu ameleta sadaka kwa madhabahu.
Yes.
Majini imekufa. Nyoka zimekufa. Umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ulikuwa umemfanyia nini?
Huyu. Nyota yake. Watoto wangu wanatumia Manyuru.
Aenda kusimu 1 2 3. Enda na kichwa 1 2 3 chukulum. In Jesus name you are free. Aya, dada. Dada. Unajua ulikuwa unaongea hapa. Sasa wakati uleta sadaka ya kuinua madhabahu nini ilifanyika?
Nimesikia moto.
Umesikia moto?
Moto kwa miguu.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Kila mtu ameruka hiyo laini, kuna moto imekuingia.
Amen.
Unaona hiyo laini ilikuwa inazunguka hivi. Sio laini, ni moto nilikuwa nazungusha. Vile unaleta tu sadaka, unaruka tu hiyo laini, moto inakuingia. Moto wa Yesu Kristo. Na inachoma mashetani, unakuwa free.
Amen.
Hata kama hujaanguka, kuna mchawi ameanguka nyumbani kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
JTM, majini ya mchawi imekufa.
More fire.
Asante.
Hata yako ule mchawi amekufa. Majini yake imekufa.
Amen.
Shangwe na nderemo.
Amen.
Shangwe na nderemo.
Amen.
Say, you demons, your time is over. Carry your loads now. Go to hell. Whatever you are, false prophets, witches, sorcerers, devil worshippers, right now, carry your loads. Whatever power you are, you Satan, your time is over. On your marks, carry your sicknesses, carry your problems. You spirit of stealing, killing and destruction. On your marks, go to hell. Shot fire. Go by head. Enda na kichwa. Sema fire. Go by head. Fire. Name of Jesus. Fire. Enter here. Enter. Enter. Never come back. Shot fire. Ingia. Kusema. Ingia. Never come back. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Enter. Enter, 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 enter. Chocolate. In Jesus' name, you are free. You are delivered. Celebrate Jesus.
Amen.
As you see them delivered, you also delivered in Jesus' name.
Yes. Amen.
You are blessed in Jesus' name.
Amen.
You are the next millionaire in town.
Amen.
Next miracle in town.
Amen.
Next testifier in town.
Amen.
Are you there? Can I hear you celebrating Jesus?
Amen.
It's time for giving.